Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans, kufuatia kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Unafahamu ya kwamba injinia ameingia kazini, ambapo tayari inaelezwa kwamba majembe yameanza kutua kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Nazungumzia usajili wa Young Africans kuelekea msimu ujao. Unaelewa kwamba Young Africans wanahitaji kufanya maboresho makubwa kwenye kikosi chao, na inaelezwa kwamba tayari wameweza kukamilisha baadhi ya nyota ambao wapo kwenye kikosi cha Young Africans wakisubiri kuweza kujua msimu ujao wanauanza kwa namna gani, ambapo klabu ya soka Young Africans kupitia Engineer Hersi wametangaza kwamba sasa ni rasmi, usajili wao umeanza na watachukua kile chochote ambacho kitakachokuwa mbele yao ambacho wanaona kina manufaa kwao, basi bila shaka wako tayari kuweza kufungua benki, kufungua mifuko na kuhakikisha kwamba wachezaji wazuri wanakuwa upande wao. Sasa leo hii engineer amekwenda kutangaza orodha ya wachezaji wapya ambao tayari wamesajiliwa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kuelekea msimu ujao, na mimi nikaona sio vyema upate orodha hii ya wachezaji ambao tayari wapo katika makubaliano na kikosi cha Young Africans kuitumikia msimu ujao. Ni kina nani hao? Wametokea wapi? Wamesaini mkataba miaka mingapi? Wanakuja kuchukua nafasi za kina nani? Haya yote na mengine mengi utakwenda kuyapata katika taarifa hii ambayo imesheheni taarifa zote kemkem. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako kwanza kabisa ndio unatembelea katika chaneli ya hapa nazungumzia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huko na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwenye kikosi chao. Karibu bana, klabu ya soka Young Africans ambayo unafahamu ya kwamba kwa sasa wanajikita kuhakikisha kwamba msimu ujao wanaleta vifaa ambavyo vitaendana na ubora wa kikosi chao. Ikumbuke ya kwamba kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans ni namna gani ambapo wanahakikisha kwamba kile kizuri kinakuwa katika upande wao, ambapo taarifa inaelezwa kwamba kabla ya mastaa wapya kuingia katika mfumo, kuna watu ambao lazima wapunguzwe ili kuweza kuingiza maingizo mapya, ambapo jina ambalo huenda likakatwa inaelezwa kwamba ni Laurindo Depu. Huyu ni mmoja kati ya mastoika ambao wapo kwenye kikosi cha Young Africans, ambapo taarifa zinaeleza kwamba huenda akapunguzwa na uongozi wa klabu ya soka Young Africans kutokana na kile ambacho kinachoendelea kwamba pengine waoni kwamba anastahili kuendelea. Lakini kuna Buba Jammeh, moja kati ya mawinga ambao walitua kwenye kikosi cha Young Africans wakitarajiwa kufanya makubwa, lakini mambo yakaonekana kwenda tofauti. Ukiweza kushuhudia hata mechi ambazo zinaonyesha kwamba anastahili kuweza kupewa nafasi, lakini nafasi imekuwa ni adimu kuweza kupata. Kwa hiyo Buba pengine ni wakati utakuwa umefika wa kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini kuna kijana Lassine Kouma, moja kati ya mafundi hatari kweli kweli, lakini baada tu ya kutoka kwenye kikosi cha Young Africans mambo yakagoma, nafasi ya pewi. Kila siku mchezaji yupo jukwaani, hana majeraha yoyote, jambo ambalo linalofanya kutoendelea kusalia kwenye kikosi cha wananchi. Hapa nazungumzia Young Africans. Lakini kuna Moussa Balla Conte, yeye ambaye wapo katika asilimia 50 kwa 50. Kumbuka mchezaji huyu aliweza kutolewa kwa mkopo kutoka Young Africans na kwenda kule katika timu nyingine, ambapo pia yupo Shadrack Boka, ambapo Yanga kama wakipata beki mwingine wa kimataifa basi ataondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo kuna hawa ambao watakuwa ni sehemu ya mchakato mpya ambao inaelezwa kwamba huenda wakawa sio sehemu tena ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Lakini katika taarifa nyingine inaelezwa kwamba ya usajili mpya ambapo Young Africans wapo katika hatua muhimu, ambapo mazungumzo kati ya Stephane Aziz Ki na klabu ya soka Young Africans yanaendelea kwa ukubwa kabisa, ambapo inaelezwa kwamba dili hilo huenda likafanyika juu ya kurejea kwake tena kwa mara nyingine tena, ambapo Young Africans wanatarajiwa kurejea rasmi mezani kuendelea mazungumzo na klabu ya Al Ittihad ya Libya kwa ajili ya kukamilisha dili la kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki kuelekea msimu 2026-27. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa mazungumzo ya awali yameenda vizuri, huku pande zote mbili zikionyesha nia ya kufanikisha usajili huo mkubwa kabla ya kuanza kwa maandalizi ya msimu mpya. Inaelezwa kuwa Aziz Ki mwenyewe yupo tayari kurejea Tanzania baada ya kuwa sehemu muhimu ya mafanikio ya Yanga katika misimu iliyopita, ambapo aliisaidia timu kufanya vizuri ndani na nje. Uongozi wa Yanga unaamini kurejea kwa nyota huyo kutaimarisha zaidi safu ya ushambuliaji na kuongeza ubora kikosini kuelekea mashindano ya ndani pamoja na michuano ya kimataifa. CEO wa Yanga Andre Mtine amepewa jukumu maalum la kusimamia mazungumzo hayo hadi mwisho wake, huku wananchi wengi wakisubiri kwa hamu kuona dili hilo likikamilika rasmi, huku ikielezwa kwamba moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kutua kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo unaweza kuona kama Young Africans wanazidi kuweza kupamba moto kwelikweli juu ya kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao, ambapo wanaamini kwamba ni moja kati ya sajili ambazo zitakuwa muhimu. Lakini katika taarifa nyingine inaelezwa kwamba Yanga wametua pale kwenye kikosi cha Azam FC. Taarifa za ndani kutoka Yanga zinaeleza kuwa klabu hiyo inaendelea kusaka winga wa kigeni kwa ajili ya kuimarisha kikosi kuelekea msimu mpya, lakini kwa upande wa mawinga wazawa, jina la Idi Suleiman Nado limepewa uzito mkubwa ndani ya mabosi wa timu hiyo. Inaelezwa kuwa kocha Abdi Moarini ndiye aliyependekeza usajili wa Nado, akiwaambia viongozi wa Yanga kuwa huu ndio muda sahihi wa kumchukua nyota huyo kutokana na kutokuwa tayari kuongeza mkataba wake na Azam FC. Uzoefu wake, kasi pamoja na uwezo wa kucheza maeneo mbalimbali ya ushambuliaji vinaonekana kuvutia benchi la ufundi la wananchi. Iwapo dilo litakamilika, Nado anaweza kupata nafasi kubwa ya kuonyesha uwezo wake ndani ya Yanga kutokana na idadi ndogo ya mawinga wazao waliopo kikosini kwa sasa. Hali hiyo imechangiwa pia na uwezekano wa baadhi ya wachezaji kumaliza mikataba yao ikiwemo Faridi Musa, huku Dennis Nkane na Offen Chikola wakiwa nje kwa mkopo na Edmund John akiendelea kubaki ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo inaelezwa kwamba pengine ikawa ni mmoja kati ya hesabu nzuri kabisa kwa wananchi Young Africans. Kwa hiyo mambo yanaelekea hivyo, huku sajili zingine zikiendelea kuwa na mvuto kwenye kikosi cha wananchi Young Africans wakihitaji kuweza kufanya maboresho makubwa. Bwana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na